Mpenzi mtazamaji wa An Nusra TV, Alhamisi ya tarehe 17 mwezi Julai mwaka 2025. Hii leo siku ambayo Mheshimiwa Mufti wa Burundi Sheikh Salum Nayabagabo alipoitisha mkutano na kukutana na maimamu na mashehe wa mji wa Bujumbura pana, walipokaa kutathmini hali mbalimbali za maendeleo ya jamii ya Kiislamu nchini Burundi, lakini kubwa zaidi ni kuhusikana na ukarabati na maendeleo ambayo yanaendelea katika jengo au katika makao makuu ya KOMIBU ambako bado ujenzi ukiendelea. Lakini baada ya mkutano, Mheshimiwa Mufti alijielekeza pamoja na maimamu kunakoendelea zoezi hilo la ujenzi, akiwaonesha ambapo jenzi hilo linapofikia mpaka sasa, huku wakitathmini hali ya ujenzi huo na kufikiria ni lipi lifanyike ili kuendelea kuboresha ujenzi huyo. Lakini vile vile hawakutosheka tu na hilo, wakajielekeza palipokuwa shule la sekondari hapo awali, wakikagua baadhi ya madarasa tofauti ambayo yanapatikana kunako shule hilo. Yote hayo ni kuhakikishia mashehe na maimamu ya kwamba uongozi wa KOMIBU bado unapambana, uko bega kwa bega na jamii ya Kiislamu kuhakikisha maendeleo yanayopatikana hapa nchini kwetu Burundi. Vile vile Mheshimiwa Mufti hakutosheka hapo, akaendelea vile vile panapopatikana shule lingine la sekondari ambalo liitwalo kwa jina la Etej, shule ambalo lina muda takriban miaka kadhaa likiendesha harakati zake za kielimu, huku akiwahakikishia mashehe na maimamu ya kwamba sehemu zote hizo ni ardhi ambayo inayopatikana hapo Nyakabiga, na akawahakikishia kuwa ni ardhi ya Waislamu. Hivyo alitaka kuwaonyesha Waislamu ya kwamba hiyo yote ni sehemu yao, wakae wakiijua na kuitambua ya kwamba Waislamu wote wana nafasi katika sehemu hiyo. Lakini vile vile Mheshimiwa Mufti hakutosheka na kuishia hapo, akawaonesha au alipowapeleka kunako makao makuu ambayo yanapatikana kwa sasa ya KOMIBU, kuna gari ambalo liliuzwa kutoka nchi huko za Warabuni. Akawahakikishia wananchi, akawahakikishia Waislamu wote kwa ujumla ya kwamba gari hilo, japo habari zilisemekana mjini, mbona tuliona gari moja, akawaonyesha kuwa na gari la pili lipo, lakini lina usumbufu mchache ambao siku za usoni utakwenda kurekebishwa. Lakini vile vile Mheshimiwa Mufti hakutaka kuwaacha maimamu na mashehe hivyo hivyo baada ya kuwa ameshinda nao kwa muda wa kutwa nzima, akawa amewafungashia kitu kidogo, akawa amewafungashia kitu ambacho kitakwenda kuwasaidia siku baada ya siku. Akawa ameweza kuwapatia angalao chakula mashehe na maimamu ili waende kunufaika wao pamoja na familia zao. Kuanzia mwanzo wa siku hii ya leo tulipokuwa tumeiweka kambi An Nusra TV kunako makao makuu ya KOMIBU, na tulihakikisha tunakuletea matukio yote ambayo yaliweza kujiri katika mkutano ambao aliyoweza kuufanyisha Mheshimiwa Mufti, huku akiwakusanya mashehe na maimamu ambao wanaopatikana hapa maeneo ya jiji hili la Bujumbura, Bujumbura iliyokuwa pana. Juhudi na harakati zote hizi ambazo Mheshimiwa Mufti anahakikisha na kuwaonyesha maimamu na mashehe ni kutaka kuhakikishia ulimwengu mzima popote walipo Waislamu zile juhudi, bidii na harakati ambazo wanazidi kuzitekeleza kunako masuala mazima ya ujenzi, wasichoke, wasikatiki nguvu, lakini waendelee na kuzidi kupambana kuhakikisha jengo la Uislamu linaimarika, jengo la makao makuu ya Kiislamu linakamilika na kuisha. Ndio maana Mheshimiwa Mufti Alihakikisha na kuwaonyesha maimamu wote wa Bujumbura hapana ya kwamba zile pesa, mifuko ya simenti ambazo Waislamu walikuwa wakijitolea kwamba hazilali, kwamba hazikai, bali zinafanya kazi, zinahakikisha ujenzi wa KOMIBU unaikaa imara. Hivyo na wewe ambaye unaitazama video clips hii, hakikisha kwamba mchango wako ni muhimu. Na Mheshimiwa Mufti akatoa wito kwa mashehe na maimamu kuweza kuwasisitiza ahlul jamaa wa kila misikiti ya kwamba kila Ijumamosi kunapatikana shughuli ya Rukogwa Rusangi. Hivyo yule ambaye atakayekuwa akipata fursa awe anajihimiza kwenda kushirikiana na wenzao kunako ukarabati wa makao makuu ya Kiislamu nchini Burundi ambayo ni KOMIBU. Lakini nyuma ya kamera alikuwepo fundi mitambo mahiri na mzoefu ndugu yangu Bwana Joseph.